Kwa njia ya kumshuhudia, ni kwa njia ya kumwambia asante, kwa njia ya kumshuhudia. Mwambie mwenzako wakati wa ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Feliciana Mshama, natokea Kashari. Mkutano wa mwezi wa tatu, mimi nilikuwa naumwa kifua, mbavu zinabana, nina mafua, nilikuwa siwezi kuongea. Nimekaa bila kuongea ndani ya siku kama 5 hivi. Lakini rafiki yangu akaniambia kuna mkutano wa Fajensi. Kweli hata simu nilikuwa siwezi kupokea. Nikaja hapa nikamshirikisha mtumishi wa Mungu Kabakama, akaniombea pale. Lakini baada ya kupokea maombi yake, kesho yake mimi niliweza kuongea. Mpaka hivi leo mimi ni mzima wa afya, sina shida tena. Na hisi mlioniona wote niliumwa, maana nilikuwa napepesuka, nilikuwa siwezi hata kuimba, hata kusema neno moja. Nilikuwa nakaa kama bubu mahali hapa. Lakini namshukuru sana Mungu, amenitendea kitu cha ajabu. Sasa hivi mimi ni mzima wa afya, namshukuru Mungu, namshukuru pia mtumishi wa Mungu.
Mpigie Bwana Yesu makofi. Unatokea wapi na Yesu amekufanyia nini?
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Georgina George Kabakama Miguna.
Amina. Kumbe nina watoto nimezaa huko. Jina la Bwana libarikiwe. Karibu.
Mkutano ule ulioisha wa mwezi wa tatu, mimi nilifika hapa, nilikuwa na taarifa kwamba kuna mtumishi wa Mungu amekuja. Kwa hiyo nikaja hapa nikahudhuria, nikakuta ameshaanza. Kwa hiyo pale kwa kuitana kwamba tuje tuombee wale wanaoumwa matumbo, mimi nilikuja nikasimama hapa kwa niaba ya mume wangu. Tumbo lilikuwa likimsumbua kwa muda mrefu sana.
Yaani ulikuja wewe, si wewe ulikuwa unaumwa tumbo. Mume wako ulimwakilisha.
Nilimwakilisha yeye.
Mwambie mwenzako imani inafanyaga kazi kwa njia hiyo pia. Yaani unaweza kuamini kwa niaba yao. Sawa? Amina. Endelea mama.
Toka hapo niliporudi nyumbani nilimkuta mzima mpaka leo.
Wow. Makofi mazuri kwa Yesu. Sema utukufu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na nakumbuka nili Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Wivina Atigonza Godfrey. Natokea Businde.
Busimbe. Busimbe. Okay. Karibu.
Mimi katika mkutano uliopita, siku za nyuma sana nilikuwa nasumbuliwa na tumbo na kichwa, lakini kwa sasa niko sawa, namshukuru Mungu.
Sema yuko sawa. Amina. Uko vizuri. Kwa hiyo sasa unaweza ukainama, ukainuka, unakula kila kitu. Amina. Na uliteseka kwa muda gani?
Kama miaka kama mitatu hivi, tumbo linanisumbua sana.
Mwambie mwenzako miaka 3. Jamani, tumbo ni baraa. Tumbo ni baraa na kichwa. Kwa hiyo Yesu amekuponya vyote, kichwa na tumbo, si ndio? Tumpige Yesu makofi ya juu. Sema utukufu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Mbarikiwe sana katika jina la Yesu. Asante Yesu. Sema asante Yesu. Sifa kwa Yesu. Karibu.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi napenda kutoa ushuhuda kwa kitu ambacho Mungu amenitendea kwa kutumia mtumishi Kabakama. Mimi nilikuwa nina nyumba zaidi ya miaka 7, nimeijenga nikaimaliza, lakini nyumba ikakosa wapangaji. Nikamuomba Mungu, yani nikawa nalilia ile nyumba, mimi mwenyewe nikakata tamaa. Nikawa na funguo zenyewe nikampa jirani pale, akashika hizo funguo mpaka zikashikwa na kutu. Nyumba haijaingiwa na mtu, geti likatoka miaka 7.
Miaka mingapi? Miaka 7 haijaingiwa na mtu. Endelea.
Funguo mpaka zikawa na kutu, mimi mwenyewe nikawa sizitaki. Yaani nyumba